Au sio?
Simba.
Kuna ile anasema Simba lama. Ile anasema uwezombi. Unaijua hii?
Haujui?
Uwezombi.
Haujui?
Au sio?
Wa Simba domo, Simba domo Dangote.
Simba lama.
Simba domo Dangote.
Mtazamaji wa Masta TZ, mimi ni Elieza Onesimo Mwaluiba na leo tuko maeneo ya Mbambo. Tumekuja kwa ajili ya kuuliza maswali kidogo tu ambayo yanahusiana na mambo ya mitandao ya kijamii. Ni wengi tunajiuliza sana namna gani watu wanapata hela au wanapiga hela kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wao wana majibu tofauti tofauti kuhusiana na namna watu wanavyopata hela au kipato kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo tunataka tutazame mitazamo ya watu kuhusiana na kupiga hela za mtandaoni na ni namna gani wanatumia hizi fursa za kupiga hela za mitandao ya kijamii, na maswali mengine zaidi tutazidi kuulizana hapo kwa wadau tofauti tofauti. Na leo bwana, tupo na swali dogo tu nataka tuulize. Unajua watu bwana wanapiga sana mtandaoni sasa hivi.
Live.
Kwa wewe mtazamo wako unahisi watu wanapigaje hela mtandaoni kwanza kama ndao?
Hela. Mimi ninavyoelewa labda naweza kusema labda wengine wanapiga mtandaoni kwa kupitia hizi betting labda. Na yenyewe si ni mazao ya mtandao. Mimi ndo naelewa hivyo yani.
Okay. Sasa kamanda akasema kupitia betting watu wanapiga hela. Kwa mfano Diamond Platnumz unampata bosi wangu?
Ya, nampata.
Au wewe unashabikia kwanza nani kati ya Diamond au Alikiba? Kuna watu wawili hapo bosi wangu.
Ai bana, hapo miti mfalme.
Timu Mfalme King.
Ya.
Au sio?
King Kiba.
King Kiba anapata maokoto mengi sana kupitia YouTube account yake, unajua?
Yes, akiposti ngoma anaingiza hela.
Wewe unahisi anapigaje hela sasa kupitia account yake ya YouTube? Nani Alikiba kama Alikiba?
Yani cha kwanza, yani mtu akiposti kitu YouTube anapataje hela? Ni ile subscriber wake, viewers, yani niseme tu viewers ndo wanamuingizia hela mtu. Yes.
Wanaingizaje sasa Ramadhani?
Yani wewe ukaenda uka view nyimbo ya Alikiba au kitu alichoposti Alikiba, ndio hivyo, yani zile MB zake, yani zile MB zako zilizotumia wewe, ya ndo zinakonvertiwa inakuwa hela, na ninavyohisi mimi, ninavyojua mimi.
Kwa maana hiyo zile MB ambazo sasa sisi tunazinunua kupitia labda Voda, Airtel, si nini ndo zinaenda kule unazipata.
Ya ndo zinakonvertiwa zinakuwa hela, maana wanalipwa na YouTube. Yes, alipo na mtu mwingine, alipo na YouTube.
Asante sana bosi wangu. Tunazidi kusogea tena, tunasogea pembeni kidogo hivi, tunataka tupate concept nzuri sana hivi. Bosi wangu aje?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Jina mwanangu?
Mimi naitwa Kiz Mwango.
Ndio upo na shop hapa.
Hii inaitwa Marafyale Fashion.
Marafyale Fashion. Twende mwanangu tucheki kidogo hii mizigo hapa, unajua? Mwanangu naona mzigo hapa hivi mzee baba hivi, au sio?
Kazi hiyo hapo.
Sasa huu unahisi sasa YouTube wanafaidi nini kama wanawalipa tu watu?
Mimi kwa mtazamo wangu nahisi mfano kama yani mimi kwa mtazamo wangu maana sijafuatia sana mimi kwenye muziki sijabase sana. Na base kwenye masuala ya mpira nini. Ila ninavyoona kwenye muziki mimi nahisi labda wale kwa sababu wale ni wasanii wakubwa. Hey, nahisi kwa mfano kama mfano naweza kaangalia kwa mfano kuna vile vituzo wanavyopewa na Boomplay nini na YouTube, kama mfano kuna nisikiaga Baba Levo aliwahi kupewa sijui shingapi sijui ile ngoma aliyoimba na Diamond, nahisi ile ilifikisha streams nyingi, yani viewers, mimi ninavyoelewa labda ndio hivyo tu, mimi kidogo ninachokielewa ndio hicho hicho.
Kwa maana yake wanalipwa sana au ma Boomplay, ma YouTube nini?
Nahisi ni hizo digital platforms zinazowalipa hao miamba.
Kwa unahisi wenyewe sawa digital platform kama YouTube, Boomplay wenyewe wanafaidi nini sasa kama wanawalipa tu majamaa?
Nahisi wanafaidika mfano kama mimi ninavyohisi wasanii waga wakiachaga ngoma waga wanaachia kwenye, wanachagua digital platform za kuachia ngoma, si ndivyo? Mfano akisema anaachia kwenye Boomplay, sasa ile mtu anavyoenda kwenye Boomplay kuisearch ngoma, Boomplay inakuwa inafuatiliwa zaidi, mimi ninavyoelewa yani.
Sasa wenyewe wanafaidi nini sasa? Wanapata chochote? Boomplay.
Hao. Kwa mfano kama mabando yetu haya tunavyojiunga tunaingia Boomplay tunamalizia huko huko MB. Mimi nahisi kuna kitu anafaida labda, japokuwa sijakipata vizuri, labda sijakielewa vizuri mimi.
Sawa sawa, asante sana kamanda. Shukrani sana sana bosi wangu. Basi tushap.
Usahau kuambia watu wakaribie Marafyale Fashion.
Waambie bosi wangu, waambie watu hivi, watu wa Mbambo.
Wanangu, hii ni Marafyale Fashion ndo tunaanza mdogo mdogo ndio mwendo. Leo na kesho kutwa mtakuta tupo tofauti, ila karibuni sana, bei zetu ni sawa na bure. Katika hii misimu ya Christmas na mwaka mpya tunawakaribisha sana.
Ndio. Kwani ushabiki wa nani kamanda? Kuna Mondi pale, kuna Alikiba.
Mi Disaster Vina.
Kuna Alikiba Mondi. Au sio? Shabiki ya nani bosi?
Mondi.
Mondi.
Simba.
Au sio?
Simba.
Kuna ile anasema Simba lama. Ile anasema uwezombi. Unaijua?
Haujui?
Uwezombi.
Haujui?
Au sio?
Wa Simba domo, Simba domo Dangote.
Simba lama.
Simba domo Dangote.
Anapigaje hela kupitia mitandao ya kijamii mwana? Kuna kwa mfano YouTube, tuchukulie tu YouTube, anapigaje hela?
Kwa mfano jinsi anavyopiga hela YouTube. Yaani kwa mfano mimi nikasikia kwamba Simba ametoa ngoma, kwa sababu namkubali lazima nitaingia YouTube kumfuatilia. Kwa vile jinsi ninavyomfuatilia mimi na viewers jinsi anavyopata kwa nyingi ndivyo anavyopiga yeye hela.
Viewers. Sasa anapigaje?
Kwa mfano mimi nikisikia huyo Diamond katoa nyimbo lazima niingie mtandaoni nicheki, na ninavyocheki lazima niweke MB. Zile MB ni hela.
Okay. Kwa maana yake zile MB ndo zinaenda kwake sasa.
Kuna inawezekana kuna makato serikalini wanakatana, ila mimi na imani jinsi tunavyocheki sisi video tukiingia mtandaoni kuna kipato chake kipo kule.
Ndio hicho sasa leo mwanangu tunajiuliza sasa anapigaje sasa hela? Yaani kwa wewe sasa unahisi kwamba zitakuwa MB, yani zile tunavyoonga MB, yani ndo
Jinsi tunavyomfuatilia pale nonge MB. Maana huwezi ukaingia hivyo hivyo bila MB. Kwa jinsi sisi tunavyo download na kuweka MB na kucheki vile clip vyake YouTube ndivyo kipato chake kinavyoingia.
Okay. Kwa wewe sasa mtazamo wako sasa unahisi yule mtu anapigaje hela sasa, yani kwa mfano? Anapataje pataje hela zile za mtandaoni kama YouTube?
Hayo maswali Mi sasa siwezi nikaongea mambo ya YouTube wakati hata mtandaoni siingiagi.
Haujui, lakini anasema anapiga hela sana mtandaoni. Haujui hata
Sijawahi sikia.
Kweli? Asante. Jina?
Beatrice.
Beatrice. Haya. Asante. Beatrice kasema hajui watu wanavyopiga hela mtandaoni. Israel Mbonyi anampenda sana. Nyimbo gani ambayo unaikubali sana Israel Mbonyi?
Nitaamini nina siri na Yesu.
Mama sijambo, habari za kazi?
Njema za kwako?
Nzuri sana. Dini.
Napenda dini.
Dini, msanii gani unampenda?
Good Luck Masa Mwaipaja.
Wale wote wana hela, wanapiga hela mtandaoni wale. Unaonaga YouTube?
Wanatupiga hela.
Wanasema wana hela, wanapiga hela za mtandaoni wale.
Ndio nao wapenda lakini.
Wale wapi? Unahisi unapataje hela kupitia mitandao ya kijamii kama YouTube nini kwa wanapoweka nyimbo?
Navyo?
Unahisi wenyewe wanapataje hela kupitia nyimbo zao?
Hapo ndo sielewi sasa.
Hujajua.